Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, tunaendelea na mtiririko wa vipindi katika jukwaa hili kubwa ambalo tumeliita Jahazi la Tasawwuf, tukieleza umuhimu wa tasawuf kabla hatujaingia kwa kina ndani ya masomo yenyewe ya tasawuf. Na kipindi kilichopita tumezungumzia juu ya kwamba je, mawalii wapo? Na kwamba kuna baadhi ya watu wanaona neno walii ni kosa, na kama hakuna kitu kama hicho, na lau kama utasema mawalii wa Mungu bwana, mbeo nyamaza, unaleta mambo ambayo katika dini hayapo, hali ya kuwa kwamba ndio msingi wa dini. Na tukaeleza kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema la inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zindukaneni, tambueni mawalii wa Mungu hawana hofu juu yao, hawana waogopacho, wala hum yahzanun, wala wao hawahuzuniki hata siku moja, si hapa duniani wala akhera. Na tukalithibitisha hilo katika kipindi kilichopita. Leo katika kipindi hiki tumeona, kwa sababu tunataka tuhimize kwamba swala la kuwajenga mawalii wa Mungu ni jambo lilokuwa muhimu na wala tusilione kama halifai. Basi tumeona tutaka kueleza maneno ambayo fupizo lake ni kwamba jeshi ama Waislamu hawashindi bila kuwa na mawalii. Waislamu hawana ushindi ila kwa kusaidiwa na mawalii. Na wali nani? Sijui tukapata tabu tukasema kwamba tunamtafuta walii gani, sijui. Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaeleza kidhati kwamba alladhina amanu wa kanu yattaqun, mawalii wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kuamini, na akawa ni wenye woga mkubwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kwa mada hii basi tukusudia kusema kama ushindi umepotea katika zama zetu, basi ni kwa sababu wamepotea mawalii wa Mungu, wamechacheka, au ile laana ya sisi wenyewe tu kuutukana ule walii ndio ambayo inatupa tatizo la kuweza kupata idhilali kama hii. Tangu zama za Mtume mpaka leo hii, Mungu akitoa ushindi kwa mawalii wa Mungu. Ukiangalia siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipotaka kumpa, baada ya kwamba vita vimepiganwa kwa muda mrefu, ushindi haupatikani, Mtume akasema la utiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, nitai bendera ya vita nitenda mpa mtu ambaye yuampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, ambaye ndio mpenzi wa Mungu, huyo ndio wali wa Mungu, na Mungu na mtume wake pia wampenda. Basi asema Umar ibn al-Khattab, sikutamani hata siku moja uongozi kama katika maisha yangu, siutaki, lakini siku hiyo niliutamani kwa sababu ningepewa bendera mimi, maana yake ingekuwa ni uthibitisho kwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda mtume wake, na mtume wake anipenda na Mungu naye anipenda. Huo ulikuwa ni uthibitisho mkubwa. Basi nikatamani lau kama ningepewa mimi hiyo bendera, lakini akapewa Ali ibn Abi Talib. Tena akauliza yuko wapi? Akamwambia yuko ndani anaumwa, macho haoni, yanamuuma. Akamuita mtume, akamtemea katika macho, macho akapona, akapewa bendera na ushindi ukapatikana. Hilo lenyewe peke yake la kuonyesha kwamba hii ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hatoi ushindi ila kwa mawali wa Mungu. Kwa hiyo kuwatengeneza mawali wa Mungu ni jambo lilokuwa muhimu. Na kabla sijaenda mbele, nieleze basi Mwanzo wa somo hili la tasawufu tulizungumzia kwamba dini imepewa kama matapo matatu hivi au nguzo tatu. Nikisema hivyo asije akatokea mtu akasema nguzo za Uislamu ni tano. Anakusudia hayo matapo matatu kama arkanul islami, arkanul imani na arkanul ihsani. Pale Jibril alipokuja akakaa mbele ya Mtume akaeleza juu ya mambo, akamuuliza Mtume, Mtume anajibu. Alimuuliza juu ya mambo matatu, mal islamu, akajibu nguzo tano, mal imanu, akajibu nguzo sita. Halafu akamuuliza juu ya ihsan, akajibu nguzo mbili, antabudallaha kaannaka tarah wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wote ule ni Uislamu. Na baada ya pale akauliza juu ana ashratu saa, alama za kiyama. Lakini hapa mwanzo ni haya mambo matatu. Sasa itambulike kwamba kusoma nguzo za Uislamu ndizo zinazozaa ilmu ya fiqhi. Ilmu ya fiqhi ambayo twaijua namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kuhiji, namna ya kuziana, namna ya kuamiliana, ile misingi yake yapatikana katika nguzo za Uislamu. Ilmu fiqhi inatuzalishia maulama wa fiqhi. Ilmu ya nguzo za imani inatuzalishia maulama wa ilmu la aqida. Kama mwanzo kabisa huko ilituzalishia Maturidia na Ash'aria, na ndio waliongoza umma mpaka kufikia leo. Wapo Maturidi na Ash'ari kama inafahamika. Na ihsan twatarajia kwamba itatuzalishia mawali wa Mungu, maana wamwabudu Mungu kama wamuona, na kama hawamuoni wana picha kabisa kwamba Mungu hapatuona. Si ukaribu huo ulioko baina ya hao waliojengwa na nguzo ya ihsan. Kwa tatarajia kwamba mawali wa Mungu wanajengwa na ihsan. Kwa tukisema tuache tasawuf, maanake tumeamua tuache tusiwe na mawali wa Mungu, tuache tuwe na watu ambao wanamwabudu Mungu mparara mparara tu, wanaparua parua, wasiwe na kina cha kweli. Na tukishafanya hivyo, basi ulinzi na ushindi utakuwa ni mdogo. Lile la kusema kwamba nitampa bendera mtu ambaye yampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na Mungu yampenda, itakuwa ni chache katika umma wetu kuweza kulipata, kwa sababu mawali wa Mungu ndio waliofika katika daraja ya kuweza kumwabudu Mungu kana kwamba wanamuona, na kama hawamuoni basi wana picha iliyokuwa isiondoka kwamba Mungu anawaona. Nao ni wale ambao waliotajwa kwamba akimwomba Mungu lolote Mungu awapa, wala insalani la utiyanna wala instaadhani la uidhanna. Hao mawali wa Mungu wakimwomba Mungu awapa, na wakimuomba Mungu awakinge na jambo, Mungu hutenda. Na inna minar rijali rijalan idha aqsamu ala Allahi abarrahum, hakika Mungu ana watu ambao wakiapa Mungu atatenda, Mungu hutenda. Sasa ushindi unapatikana kwa wale mawali kuwepo, mfano kama huo, na ndio maana Mungu yuko nao katika muda wote. Katika vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alileta nguvu zake, kwa sababu wale wote mawali wa Mungu walioko pale wako wachache, lakini akashusha jeshi likaenda kuwasaidia la malaika. Imepokewa kwamba Abdullah ibn Abbas ni katika majitu ambayo ilikuwa mtu ambaye ami yake Mtume alikuwa na mwili mkubwa, ambaye anasema kwamba riwaya zasema min muqabbili dhoni, yani yeye ni katika wale wanaoweza kumbusu mwanamke akiwa juu ya ngamia, yeye akiwa akasimama chini, kwa jinsi alivyokuwa mtu mkubwa, jitu kubwa kama nini. Lakini akaja kutekwa na mtu ambaye ni mdogo, Abul Yasar amekwenda kumteka, ambaye ni kijitu kidogo. Inasemekana kwamba siku moja Abbas, Abdullah ibn Abbas, tabani Abbas ibn Abdul Muttalib ndio anayezungumza. Abbas ibn Abdul Muttalib ndiye ambaye aliyetekwa, sio Abdullah ibn Abbas. Na aliulizwa siku moja Abbas ibn Abdul Muttalib, vipi ulikuja kutekwa na kijitu kiduchu kama hiki ambacho wewe ungetaka kukishika kwa mkono Kisinge kinatosha kwenye kiganja chako, kikaja kutesha, kikakuteka na ukakubali kutekwa. Ilikuwa nini? Mwenyezi Abbas bin Abdul Muttalib akasema, ma in nadhartu ilaihi illa raaituhu kalkhandama. Anasema huyo aliponijia, nilipoamua kumwangalia nani huyo anayekuja, ile kumwangalia nilimwona ni mkubwa kama mlima. Al-Khandama ni mlima ambao uko Maka, nikamwona ni mkubwa kama mlima. Kwa hiyo kila aliloniamrisha nilimtii. Baadaye Mtume akisema aanahu Allahu, aanaka Allahu alaihi bimalakin karimin, amwambia Abul Yasar kwamba alikusaidia malaika mkubwa, ndio alikuja ukavaana naye, ndio bwana ule ukaweza kutoka. Utakuta kwamba ushindi hautokani na ilmu tupu, bali ushindi unakuja kutokana na ukaribu uliokuwa mkubwa baina ya mtu na Mungu wake. Huyu mu'min jinsi alivyokuwa karibu sana na Mungu wake. Imepokewa kwamba yupo mtu mmoja katika zama na hivi vita vilivyopigana mwaka katika karne ya 6 ambayo tutakavyozungumza hapa. Habari imepokea kwa Sibt ibn Jauzi. Sibt ibn Jauzi aeleza kwamba kulikuwa kuna imamu ambaye yuaitwa Yahya katika zama hizo, na kulikuwa kuna vita vilivyopiganwa baina ya maadui wa Uislamu na Waislamu. Huyo Imamu Yahya akaota usingizini, na sababu ya kuota usingizini ni kwamba kuna mtu anaitwa Najmuddin ibn Salam alipoona maadui wameuvamia Uislamu katika mji wa Dimyat ambao ni mji ambao uko Misri, anasema ma zara Nuruddin 20 yawman yasumu wala yuftir illa ala alma. Kukaa kuna mtu mmoja anaitwa Nuruddin Shahid, yeye kazi yake yuafunga, hafungulii ila kwa maji tu, siku 20 mfululizo anachofungua ni maji, hali kingine chochote. Wakada yatlafu, mpaka akakaribia kwamba sasa hatakufa huyu kwa hivyo afungavyo. Wakana mahiban, na alikuwa ni mtu ambaye ana kitisho kwa ibada alizokuwa nazo, hakuna mtu awezaye kumwona, hakuna awezaye kumzungumzisha. Basi waendelea vile afunga namna hiyo, lakini angalia, hakuwa hata vitani, alikuwa mjini, jeshi liko huko la shindana, lakini yeye yuko nyumbani, wali wa Mungu huyo, yuazungumza na Mungu, afunga kumbembeleza Mungu. Basi imamu alikuwa akimswalisha msikitini akajiwa na ndoa kutoka kwamba innahu raa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, imamu wake akamwona mtume usingizini, yakulu, anasema kumwambia imamu wa msikiti, imamu wa swala, akimwambia ya Yahya, ewe Yahya, bashir Nuruddin birahili lfaranji an Dimyat, nenda kampe bishara Nuruddin, huyu Nuruddin Shahida ambaye ndio alikuwa akifunga, kamwambie wazungu wataondoka katika mji wa Dimyat, wataondoka katika dini. Ni karne ya 5 ya karne ya 6 ya Uislamu. Wazungu walikuwa wameingia katika mji wa Misri, kampe bishara hivyo. Usingizini Mtume akiwa anaonwa na huyu Imam Yahya, Yahya akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, atanikubalia kwamba ninayosema ni kweli? Mtume akamjibu akamwambia, mwambie asipokusadikisha mwambie ninakwambia haya kwa alama ya yaumi harimin, na kueleza haya kwa alama ya yaumi harimin. Sema akamka asubuhi akaingia msikitini kwenda kutana, amtafute Nuruddin Shahid amwambie. Alipokutana na Nuruddin Shahid kutaka kumwambia, akaogopa kuzungumza naye. Nuruddin Shahid alipomwona akamuita, ya Imamu Yahya njoo. Akienda pale akamwambia, utanihadithia wewe ama mimi nikuhadithie? Yule bwana akainama akasema, bali wewe nihadithie. Akamwambia, wewe leo umemwona mtume usingizini, Amekuja amekwambia unibashirie mimi kwa ajili kwamba wazungu wataondoka. Angalia, hiki ni kitendo cha mpenzi wa Mungu ambaye yuko karibu na Mungu, kafanya mawasiliano na Mungu, ndio maana ushindi umeweza kupatikana. Sasa tukiwa sisi tuna jamii ambayo hatupangi hata kidogo kuwatengeneza mawali hawa wa Mungu, si tumejichagulia kumalizika. Lazima tutengeneze jamii ambayo inafika katika daraja ya ule uwalii, na tunavyojua uwalii hauishii tu katika kutekeleza zile ibada za kawaida, bali ni daraja ambayo ni juu zaidi. Lazima tuwe na vitu kama hivyo. Baadaye akamwambia ni kweli, lakini nikamuuliza Mtume kwamba nikikwambia wewe unaweza usiniamini. Akaniambia kwamba kama usiponiamini nikupe ushahidi wa kukwambia kwa alama ya Ummi Harimin. Sasa sijui hiyo Harimin nini. Nuruddin Shahid mwenyewe akaeleza akasema hiyo ni vita ambavyo mimi niliwahi kushiriki katika vita, uwanja wa vita, halafu ikawa maadui ni wenye nguvu zaidi, lakini walivyokuwa na nguvu zaidi mimi nikaona Uislamu utashindwa, nikambembeleza Mungu nikasema, Mwenyezi Mungu, famfaratu, nikakaa kando peke yangu, fanazaltu, nikashuka chini, famarrakhtu wajhihi, nikaupaka uso wangu udongo, Famarrakhtu wamarrakhtu wajhi biturab faqultu ya sayyidi ya man mahmudu man mahmudun fil baini, mimi ni nani katika hili jeshi? Na kuomba si kwa sababu ya kushindana mimi, bali dini yako Mungu ndio nataka inusuru. Alipoomba vile, Mwenyezi Mungu akashusha jeshi, vita hivyo vya Harimi wakashinda. Kwa hiyo akikuuliza hilo lawaje katika vita hivi, waambie kwa alama ya Umi ya Harimi, ambako huko nako kumbe ushindi ulipatikana katika sura kama hiyo. Tusipotengeneza mawalii wa Mungu, tumejichagulia kushindwa na kubakia duni. Ndiyo historia jinsi ilivyo tangu huko nyuma mpaka leo. Hata katika makhalifa wa kule nyuma, wakati fulani jeshi lilikuwa limepungua askari, wanatakiwa ongezea askari, watu wakapelekwa askari wanne tu. Watu wakuuliza, khalifa, wewe umetakiwa upeleke jeshi, umetakiwa upeleke jeshi, askari wachache, wapeleka wanne. Akasema naam, nimempeleka watu ambao kila mmoja kwa daraja yake kwa Mwenyezi Mungu, lau atakuwa katika jeshi lolote, hilo jeshi haliwezi kushindwa. Ndio maana nimewatuma wanne tu, na ushindi ukapatikana. Lakini katika kisa ambacho ni vizuri tukieleza na katika kulithibitisha hili kwamba mawalii wa Mungu ndio Mungu awaangaliao ili aweze kushukisha ushindi. Nimepokea kwamba kuna walii mmoja aitwaye Shuaib ibn Madyan al-Maghribi. Shuaib ibn Madyan al-Maghribi ni katika maimamu na mawalii waliokuwa katika zama za huko nyuma. Habari zimepokewa kwamba kutoka kwa As-Sarraj au As-Siraj, asema ruwina anil faqih ibn Abbas Ahmad bin Quraish al-Khazraji, tumepokewa sisi, tumepokezwa habari hizi kutoka kwa Abi Abbas Ahmad al-Qurashi al-Khazraji, anatueleza kwamba shekhe wake Abu Muhammad Salih Dakkali, rehma za Mungu ziwe juu yake, amesema viliwahi kusimama vita, qamatil harbu marratan bil maghribi, vita fulani viliwahi kuzuka katika mji wa Maghribi, ambao Maghribi, tukisema Maghribi sana kama Komoro na sio Maghribi peke yake, sio Komoro peke yake, lakini Komoro, Moroko, nakusudia Moroko na nchi zilizoko jirani yake, ndio huko zamani kama nchi kama tatu zote zilikuwa zikiitwa Maghribi al-Arabi. Vita hivyo vilikuwa baina yao na Waislamu na wazungu. Wakana dhuhuru lilfaranji, halafu ushindi ukaonekana kwamba ni kwa ajili ya, utatokeza ushindi itakuwa ni kwa ajili ya wazungu ndio watakaoshinda. Vita kila vikipigana havipati ushindi, ila ushindi unaonekana kwamba wazungu ndio watashinda. Wako katika vita, lakini kwenye mji kule walikotoka wamemwacha Sheikh Shuaib ibn Madyan al-Maghribi. Mara waliokuwa na Sheikh Shuaib ibn Madyan Wakamuona shekhe wao, akhadha sheikhana Abu Madian saifahu, akachukua upanga wake Abu Madiana, wa kharaja ila sahara, akatoka mpaka jangwani. Wanafunzi wake na wafuasi wake wakamfata, ma nafar min ashabi, pamoja na kundi miongoni mwa watu wake. Wajalasa ala kathibin, akenda kakaa juu ya mwinuko fulani hivi, yana kama kichuguu ama mahali palipoinuka kijilima kidogo, akakaa pale. Baada ya kukaa pale, na sisi wanasema waliopokea nao wako pamoja naye, idha baina yadayhi khanazirun kad mala'atil as-sahara, mara punde kukatokea nguruwe wengi wakazunguka kile ule mwinuko walikuwa wamejaa jangwa lote, nguruwe wengi sana. Basi mara alipoona wale nguruwe, fawathaba, akaruka huyu wali wa Mungu Shuaib ibn Abi Madian al-Maghribi, ambapo watu wenzake wanamuona, akashuka na upanga wake akawapiga wale nguruwe. Amrukia nguruwe amkata mshingo, amrukia nguruwe ampasua kichwa, akawapiga wale nguruwe yeye peke yake, watu waangalia, wapiga wale nguruwe, kawapiga nguruwe wale mpaka wakaona hii tutakwisha. Nguruwe wakatimka wakakimbia. Baadaye akarudi akaulizwa, hawa nguruwe nini, mbona tumeshindwa kuelewa, shekhe wetu ambie. Akasema hao ni wazungu ambao ndugu zetu wako huko wapigana nao katika jangwa, nimeona niwasaidie katika vita hivi, basi watakimbia huko katika vita kama mlivyoona nguruwe alivyokimbia. Wanasema watu walikuwa katika kisa kile, wakasema tukahesabu tarehe ya siku lilipotokea ile tukio na saa na wakati wa tukio lile ambalo Shuaib ibn Abi Madian al-Maghribi alifanya hivyo, tukaziweka zile nukuu zetu vizuri. Baada ya muda jeshi lilokwenda kwenye jihadi likarudi. Walipofika ikawa wanambusu miguu huyu wali wa Mwenyezi Mungu, wakimwambia lau si wewe tusingeshinda vita, tulikuona ghafla umetokeza na upanga wako wawarukia wazungu mmoja baada ya mwingine, ukiwakata mapanga wakidondoka, mwisho wakakimbia, lau si wewe tusingeshinda. Wakawauliza ilikuwa ni tarehe ngapi na saa ngapi? Ikawa tarehe ndio ile ile na wakati ndio ule ule. Hivi ndivyo ambavyo Uislamu tunaweza kuujenga na kuurudishia heshima yake. Lakini ujanja ujanja tu, umwayangu mwayangu hapa kati na kati ambao tunao, utajikuta kwamba hatuzami kwa kina katika dini vile inavyotakiwa, tutabakia hivi hivi, ni watu wa chini. Amesema mshairi, famali hadha zamani ikhtassa ummatana bilhadithati wa ghattatha balawihi, zinani zama zetu hizi kwa nini zimekusudiwa na mabalaa ikawa zimefunikwa na mabalaa? Je, ni kwa uchache wa silaha? Amin qalili itadin am tura sababun min ghairi itadin nuani min tafashihi. Hivi ni kwa uchache wa silaha uyasemekana ni kuna sababu nyingine labda ambayo ndio inatufanya tuwe dhalili hivi. Akamaliza mazungumzo mshairi akasema, madha yufidu itadul ardhi, zitafaa nini silaha za dunia baina yadai shabin tanakkara mukhtaran limadhihi, baina ya watu ambao wao wenyewe wamekuwa ni tofauti na wale wa mwanzo wao. Wameacha nini? Wameacha ile kufika kwenye ihsan, ambayo ihsan ndio inaozalisha mawali wa Mungu. Sasa na ihsan inahudumiwa na ilmu ya tasawuf, kama ambavyo tutakapoanza kuitoa milango huku na namna ambavyo ilmu hiyo inaweza kujengeka, ndio utajua kwamba mweleka mkubwa tuliopiga tunaupiga kwa sababu tumeacha tasawuf ambayo ndio bahari ambayo inazaa mawalii wa Mungu. Angalia namna ushindi kama huo, lakini ukiutaka angalia hata katika zama za Mtume ilikuwa ni hivyo hivyo. Mwangalia Abu Muslim al-Khurasani ambaye yeye wala hakuwa sahaba, lakini ameona maswahaba, mtu ambaye alikuwa ni walii wa Mungu moja kwa moja, na alikuwa ukitaka kujua mwali wa Mungu hata katika maisha yake alipokuwa chini ya makhalifa wa maswahaba, wakitaka kuomba mvua inyeshe imeshindikana, wakimuita yeye. Na hata kifo chake ni baada ya kuomba mvua, baada ya watu wote kushindwa kupata mvua iliponyesha, akasema khalifa kanisimamisha mahali kanitangaza kwamba tumeshindwa, omba wewe, nikaomba mvua ikanyesha. Basi akasema Mungu, kama maisha yangu yamekwisha, misioni kanibaki kwa watu wakiwa wananijua kwamba mimi eti nimefanya jambo likawa. Hakuchukua siku tatu akafariki, kaondoka kwa sababu ya kuona kafanya jambo kubwa, sasa atakuwa ni sifa katika dunia, hali ya kuwa yakitaka kwa ajili ya Mungu. Akaomba mvua, mvua ikanyesha. Ndiyo yeye katika vita moja miongoni mwa vita alipopigana, akafika mahali akakuta bahari. Kalia ujue kwamba hao mpaka tuwe katika daraja hiyo ndio tuweze kupata ushindi vizuri. Alipofika akakuta bahari, akasema hii ndio bahari ambayo Musa alipita na watu wake ikawa ni njia. Kama ndivyo basi nami nitapita. Tena yeye akili ikamtuma afanye jambo la ajabu, akamchinja farasi wake, alafu akampanda akiwa akachinjwa, alafu akapita juu ya bahari juu, na jeshi likamfuata mpaka wakafika wanakokwenda. Kiwango kama hicho cha uchaji ndicho ambacho kinachotakiwa tuwe nacho, na hicho hakipatikani isipokuwa kwa uwalii, na uwalii huwezi kuupata ila katika ihsan, na ihsani ina shamba lake ni tasawuf, ndipo ambapo unaweza kumpata mtu akafikia katika daraja kama hiyo. Basi iwe ni lengo letu hilo, iwe ni lengo letu, na ambayo hawa mawali hawaji hivi tu itibatan, wanakuja kwa juhudi, na kila mmoja katika watu wako nyuma waliwahi kupata mawali wa Mungu wa hali ya juu, walifanya juhudi. Walifanya juhudi ya kumpata mtoto kama huyo. Kwa hiyo atatoa sadaka mtu, atafunga, atafanya mambo chungu mzima. Mungu naomba unipe katika waja wako waliokuwa wema. Na Mungu akazungumza watu kama hao kwamba ni moja ya jukumu letu kulifanya. Ndio maana Mungu akasema kwenye Qur'an, walladhina yaquluna, wanasifia waumini wa kweli ni wale ambao wanafikia kuomba rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin wajalna lilmuttaqina imama. Mungu tuombe utupe kutoka katika wake zetu au waume zetu kiliwazo cha macho yetu, na tujalie tuwe ni maimamu wa Mungu. Imamu wa wacha Mungu, sio imamu wa Waislamu, bali imamu wa wacha Mungu. Wacha Mungu wote, Mungu mimi naomba unipe kiongozi wao ayatoka katika ukoo wangu. Ukiliangalia hilo utaona kwamba ni jambo lililoamrishwa na dini na ni jambo ambalo ndio muhimu wa kuweza kufanya tuweze kufanikiwa. Baada ya kueleza haya yote ambayo yana kuonyesha kwamba ni muhimu sana katika dini yetu, naamini kwa kiasi kikubwa utakuwa umeamini kwamba tasawuf ni muhimu, kwa sababu ndiyo itakayotufikisha huku, na mawalii wa Mungu ni muhimu, na kwamba lazima tuwajenge. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atujalie sasa tuanze kuangalia elimu yenyewe ya tasawuf ina vidatio vyake ni vipi, mwanzo wa mafunzo yake ni yapi, mpaka tuweze kufika mahali kama hapo. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie mimi pamoja na nyinyi ni katika wale ambao watakofanikiwa, si wenyewe tu mawalii wa Mungu, na Mungu atujalie tuzae watoto ambao ni mawalii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.